Nitaomba na mimi niseme kidogo kuhusu maadili. Maadili miongoni mwa vijana walio wengi na hasa mijini, naogopa kutumia hili neno lakini ndio ukweli, yameporomoka. Vijana wengi wamekosa uadilifu na wamejiingiza katika vitendo visivyofaa. Baadhi ya vijana wamekosa uaminifu, wengine wamekosa utii wa sheria, wengine hata hawaitii serikali, lakini pia bidii ya kazi ni ndogo, tamaa ya kupata fedha nyingi haraka haraka kwa njia zisizo halali, lakini wanashindwa kuwajibika kwa umma. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo matokeo yake ni makubwa kwa taifa kama halitashughulikiwa ipasavyo. Uadilifu ni sifa kuu ya kila mwananchi. Maana vijana wakikosa uadilifu, tutapata wapi viongozi wa kesho? Kama vijana wakikosa uaminifu, wanawezaje kuaminiwa kwa mfano katika taasisi za fedha? Kama vijana wakikosa utii wa sheria za nchi, hakika hawataweza kuwa raia wema. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wote katika taifa letu, nawaomba sana mjiepushe na matendo yoyote yasiyoendana na maadili yetu. Kwa mfano, matumizi ya dawa za kulevya, unyang'anyi au tunaoambiwa wanaitwa panyarodi ni vijana. Lakini pia kuna ugonjwa siku hizi, mapenzi ya jinsia moja, rushwa, utapeli na mengine mengi yasiyofaa. Vijana wangu, nawaomba sana mkumbuke kwamba uadilifu ni mtaji wa kuaminika na kufanikiwa.
Serikali iliweka kizuizi niseme au zuio la kutoa mikopo hii ili kuweza kupitia upya namna mikopo hii ilivyokuwa inapatikana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa inalazimu lazima vijana hata mwenye wazo atafute wenzake wawe kwenye kikundi, huenda wazo ni la kijana mmoja au mtu mmoja, lakini ilikuwa inatoka kwenye vikundi peke yake. Sasa serikali hii ya awamu ya sita ilitambua changamoto hiyo, na ndiyo maana kuna review inayofanyika ya mikopo hii, na timu ile tayari imeshafanya review hiyo na kuwasilisha taarifa ile kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya hapo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kutoa go ahead kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo tena hii ya 10%, ambapo sasa tunatarajia kuona kwamba kijana mwenye mawazo mazuri yanayoweza kuongeza tija na ufanisi kwenye taifa letu naye akaweza kupatiwa mkopo wa 10%, si lazima awe kwenye kikundi au vikundi na wenzake.